Kwa majina naitwa Neema Lugangila, ni mbunge wa viti maalum ninayewakilisha kundi la asasi za kiraia kwa maana ya NGOs kwa upande wa Tanzania bara kupitia Chama cha Mapinduzi. Na siku ya leo nikiwa kama mbunge lakini pia nikiwa kama mkurugenzi wa NGO inayoitwa AgriThamani Foundation inayojishughulisha na masuala ya lishe na kilimo hapa nchini, tuliandaa semina maalum kwa ajili ya wabunge wanawake na wabunge wachache wanaume ambao ni vinara kwenye masuala ya lishe kwa lengo zima la kuhakikisha kwamba ajenda ya lishe inapewa kipaumbele si tu ndani ya bunge lakini hata kwa ngazi zote kuanzia ngazi ya kitaifa mpaka ngazi ya halmashauri. Kwa hiyo tuliitisha semina hii na tunashukuru bunge lilitupa ridhaa, ambapo leo tumekutana hapa na wabunge wanawake na hao wabunge wanaume wachache ambao nilisema ni vinara, na tumetoa elimu ya lishe kuanzia lishe ni nini, makundi ya chakula, lakini pia tumeenda ndani zaidi kwenye hali ya lishe nchini. Kwa ufupi tu, mikoa ambayo inaongoza kwa kuzalisha chakula nchini ndiyo mikoa ambayo inaongoza kwa hali ya udumavu. Lakini vile vile kwa takwimu za 2018 Tanzania ina watoto milioni 9 chini ya miaka 5. Kati yao milioni 9, milioni 3 wamedumaa. Na tatizo hili la udumavu linapunguza IQ, yani uwezo wa akili kufanya kazi kwa asilimia 41. Kwa yule mtoto ambaye kadumaa, hata akija kuwa mtu mzima, ubongo wake na IQ yake imeshapungua kwa asilimia 41. Ina maana hata ufaulu wake, utendaji kazi wake, uzalishaji wake lazima utakuwa umeshuka kwa kiwango cha asilimia 41. Na sisi tunasema kama taifa tunataka kwenda kuwa nchi yenye uchumi wa viwanda. Tutafikaje huko kama hatuna watu ambao wanaweza wakajitosheleza katika kufikiri, kupambana na kuchanganua vitu? Kwa hiyo, na ilikuwa muhimu sana kutoa semina hii kwa waheshimiwa wabunge kwa sababu kwanza serikali ilishapitisha kwamba kila wizara inatakiwa itenge bajeti ya lishe. Lakini tukija tukichambua bajeti za wizara nyingi ambazo mpaka hivi sasa zimeshasomwa, hakuna, yani haionekani vizuri wanaenda kufanya nini kwenye lishe. Lakini hata tukija kwenye ngazi ya halmashauri, ngazi za halmashauri zinatakiwa zitenge shilingi 1000 kwa kila mtoto chini ya miaka 5. Lakini hata leo hii waheshimiwa wabunge wengi ambao ni wajumbe wa baraza la madiwani kwenye halmashauri zao walikuwa hawafahamu kwamba kumbe kuna hii fedha inayotakiwa kutengwa. Kwa hiyo changamoto inayokuja, aidha bajeti ya lishe inakuwa haitengwi au hata ikitengwa haitumiki kwa ajili ya mambo ya lishe. Unaweza kukuta mkurugenzi anahitaji mafuta, akasema leteni hiyo bajeti ya lishe, akaweka mafuta. Au watu wakakaa posho, wakalipana posho kwenye kikao, wakasema kwamba ni afua za lishe. Lakini waheshimiwa wabunge wakijua kwamba kumbe wanatakiwa wafanye hivi na madhara yake ni 1, 2, 3, basi watalisemea swala la lishe ndani ya bunge, lakini hata na kule kwenye jamii ambayo wanaiongoza. Sasa tukija kwenye ukubwa wa tatizo la masuala haya ya udumavu na aina zingine za utapiamlo nchini, nitagusia tu kwenye udumavu. Kuna nchi 10 tu duniani ambazo ndio zimebeba mzigo mkubwa wa tatizo la udumavu kwa watoto. Na katika hizi nchi 10, Tanzania ni nchi mojawapo. Na katika bara la Afrika, Tanzania ni nchi ambayo inaongoza katika changamoto hizi za masuala ya udumavu kwa watoto. Sasa hii changamoto yake inaweza isionekane leo, lakini hichi ni kizazi cha kesho, ni nguvu kazi ya kesho. Na kama awali nilivyosema, mtu anapokuwa ana udumavu, ana upungufu wa damu, ana changamoto zingine, inampunguzia weledi kwa asilimia 41. Kwa hata katika kundi la vijana, kwa haraka haraka tu mwaka 1991 nusu ya watoto chini ya miaka 5 walikuwa wamedumaa, kwa maana asilimia 50 walikuwa wamedumaa. Sasa kwa sasa hivi tupige hesabu, aliyekuwa na mwaka mmoja mwaka 1991, leo 2021 ndio kundi hilo liko kati ya miaka 29 mpaka 34. Sasa kama nusu yao wakati ule walikuwa na udumavu, tujiangalie kwa sasa hivi, je, utendaji kazi wetu, ufaulu wetu hata kwenye mashule, wengi tunalalamika ufaulu umeshuka, lakini ufaulu utaendaje kama watu walio darasani wamedumaa? Maana hata wataalamu wanasema katika kila darasa la watoto 45, 15 hawafundishiki. Yaani hata ufanyeje hawafundishiki. Sasa hapo elimu yetu inaathirika vipi? Kesho kesho kutwa yetu inaathirika vipi? Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.